Angelina Msalila Magazi ni Regional Manager Shirika la Nyumba. Kwenye hapa tulipo ni nani? Ni kwenye mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya Kusini ambayo inasevu mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma. Ni mradi ambao tumeuanza mwaka jana mwezi wa 9 wenye thamani ya bilioni takriban 16. Na kwa phase hii ambayo tayari tuko nayo tunaendelea nayo wanaita OPD, itatoa huduma zote za matibabu kwa kanda, kwa ajili ya rufaa, ni kwa rufaa only na ni kwa kanda ya Kusini. Na kwa upande wa ujenzi, Shirika la Nyumba ndo wakandarasi, tunaendelea na ujenzi na sasa hivi tumepiga hatua kama unavyoona. Upande huu kulina floor 3, upande huu kulina floor 4 na lina meza 9. Na kazi za ujenzi ambazo zimeshakamilika ni kama hivi floor tiles, yani ule ujenzi wa mwanzo kabisa ule wa kusimamisha jengo umeshakamilika kama unavyoona, na floor tiles tunaendelea bado kidogo, bado kuna vipaches vichache sana, lakini 90% ya flooring tayari, ya tiling tayari.
Last time nilivyokuja mwezi wa 3, ili jengo lilikuwa halina sura hii. Lilikuwa linaonyesha lile la upande wa kule, ile wing ya kule ndio ilikuwa inaonekana, ilikuwa na dalili dalili za kuisha. Huku upande mwingine ulikuwa bado haujaweza kuonyesha hata sura kwamba utaonekana namna gani. Lakini leo tunapoangalia inaonekana kazi kubwa imefanyika ndani ya hiyo miezi 6 7 toka tumeondoka hapa. Maana nilikuja Machi, tuseme kama miezi 9. Lakini niwapongeze pia National Housing kwa sababu hamkusimama kwa kusubiri pesa za serikali. Mnadai bilioni 2 na milioni kama 700, lakini tayari mmeshawekeza bilioni 2 na milioni 400 toka mradi umeanza. Kwa hiyo pia mnanyie mmechangia kuhakikisha kwamba mradi hausimami. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu kwamba wizara kama wizara tushawasiliana na wahusika, pesa itakuja ili mradi uweze kuisha kwa wakati. Na fedha nyingine zitakazokuja basi nadhani inahitaji kuwa katika mpango mzuri zaidi wa wizara yenyewe, nadhani watafanya hilo ili kuhakikisha kwamba mradi unakamilika, kwa sababu hii ni sehemu kadogo tu ka hospitali kama itakavyokuwa kwa ya rufaa.
Na nipongeze shirika letu la nyumba kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Kwa sababu wakati huu nilikuwa nashiriki kwenye mchakato, kulikuwa TBA, Suma JKT na National Housing, lakini Wizara ya Afya akasema kwamba ngoja tuwape National Housing. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kasi yao ya ujenzi, lakini na kwa umakini. Kama ulivyosema, hata workmanship inaonekana kwamba kazi inakwenda vizuri. Na nitaka nikuhakikishie tu meneja wa mkoa kwamba wakati tunafuatilia ujenzi wa hospitali hii tulihakikishiwa kabisa na Wizara ya Afya kwamba bilioni 16 ipo. Kwa hiyo kama kuna mahali fulani kuna ucheleweshaji kama alivyosema naibu waziri, na kwa sababu bunge tunaanza karibuni, tutaenda kuisaidia Wizara ya Ardhi kusukuma pale ilipokwama ili fedha zipatikane, kwa sababu wanamtwara wanasubiri huduma kutoka kwenye hospitali yao.
Sisi kama wanamtwara tunaishukuru serikali, lakini pia miundombinu sisi ndio tunayoitunza, hasa wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Tutaitunza, tukuhakikishie mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu pamoja na huduma ambazo zinapatikana hapa, lakini sisi wanamtwara kwetu ni fursa. Tunaamini jengo hili likikamilika, huduma zikaanza kutolewa, watu watakuwa ni wengi kutoka maeneo mbalimbali, hata wajasiriamali wetu watanufaika pia. Kwa hiyo niseme asante kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombee tu viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awape afya njema, afya ziimarike, ili muweze kututendea yale mazuri ambayo tunayaona. Asante sana.
Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.